Mrefu zibadilishwe, uwekezaji ufanyike, tupate pesa. Hilo la kwanza la mapato. La pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuzungumza kuhusu maadili kama wenzangu waliosema hapa. Kuhusu hili jambo la maadili, mwenyekiti, nafikiri sidhani kama sisi wabunge tunapata muda wa kuzunguka zunguka Dar es Salaam tu peke yake. Mimi nilikuwepo wakati ule Makonda anaanza kufanya yale mambo ya kupambana na hao watu na jambo hili. Najiuliza kwa nini Tanzania sisi hatunyooshei vidole na watu wa manchi haya wanaosupport ushoga duniani. Kuna sehemu hatujafanya vizuri. Ni kama jambo hili linachekewa chekewa. Mimi na watoto wawili wa kiume, nikiangalia watoto wangu, nikisoma vyombo vya habari, ni jambo la hatari. Na viongozi wetu muwe makini sana kwenye maharusi mnayoenda haya. Mnaenda kwenye maharusi, mnashangilia sherehe, sherekea harusi, mnacheza cheza pale, unashangaa wale watu wanakuzunguka pale, picha inarekodiwa zinasambazwa huku, unaonekana na nyinyi viongozi mnasupport jambo hili. Jambo la hovyo la mambo mabovu ya maadili. Sasa katika East Africa tukigawanyika katika kutetea jambo hili tumeumia. Tazameni Uganda kinatokea nini kwa Museveni. Museveni alivyoanza kufight jambo hili nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wabunge. Ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile, akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 154 cha kanuni za adhabu kinazuia mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile na mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Adhabu ya kosa hili ni kifungo cha miaka 30. Yamkini kifungu hiki hakiwezi kuzuia ushoga. Hakiwezi kwa sababu ili mtu apatikane na hatia ni hadi athibitishe kuingilia, anus penetration. Sasa nani atathibitisha kuingilia kati aliyeingiliwa na aliyeingilia wakati wote wanafanya kwa hiari? Kifungu hicho kinashindwa kuanzia hapo. Hii maana yake hata ukiwaona wanafanya bado unashindwa kuthibitisha kuingilia. Hata hivyo utawaona wapi wakifanya? Uganda adhabu ya kuingilia ni hadi miaka 10, wakati kwetu ni maisha ama miaka 30. Hata hivyo Uganda wanafanikiwa kuzuia matendo haya kwa sababu sheria yao haijaishia kwenye kuingilia. Watu wao wanashughulikia matendo ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake, wakati huku tunashughulikia kuingilia. Ni maelekezo mawili tofauti, mwanasheria anasema. Na hii ndio sababu unaona sisi tuna adhabu kubwa, lakini hatupigwi kelele za kimataifa na wanaotetea ushoga. Anasema ni kwa sababu wanajua kuwa sheria ya Uganda inaweza kufuta janga hili wakati ya kwetu haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kuonyesha ama kuvaa au kufanya kiashiria chochote cha ushoga na usagaji ni kosa. Kujitangaza kuwa ni shoga ama msagaji ni kosa. Mwenye nyumba, mwenye hoteli, loji, gesti kumpangisha shoga na msagaji ni kosa. Kuvaa mavazi yanayoashiria mwanamume kuwa shoga au mwanamke kuwa msagaji ni kosa. Kaka zetu wanabinuka binuka huku mtaani. Chombo chochote cha habari ama mtandao wa kijamii kumposti, kumtangaza katika namna yoyote, kukubali vitendo hivyo ni kosa na mengine mengi. Uganda, ushahidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo alafu ushoga ukaisha. Tunahitaji hatua za kisheria za kushughulika na watu hawa. Wako huko kwenye maharusi, wako huko mjini, watoto wa kiume wanavaa blauzi wanabinuka binuka. Kamateni, tengenezeni jopo la madaktari, thibitisheni, fungeni. Na waziri mkuu wewe Muislamu, rais Muislamu, Dr. Mpango Mkristu, Mwenyezi Mungu atawauliza wakati mmepewa madaraka katika nchi hii ya kuongoza nchi hii, mlichukua hatua gani? Tulipata semina mzee Kinana moja, anasema kuna namna nyingi nyinyi ambao mna machine tools za kudili na mambo hayo mnaweza kufanya wakapotea watoto wa kiume wanavaa magauni na kubinuka mjini. Nendeni kwenye maduka Sinza, tazameni watoto wa kiume wanabinuka binuka ovyo, wanavaa matiti sidiria, mtoto wa kiume. Sasa sheria zetu haziwezi kufanya hivyo, tunapiga piga mark time hapa. Leteni sheria kwamba ukipost unakamatwa. Tabia zako hazieleweki unakamatwa, madaktari jopo wanakaa wanathibitisha. Tazameni sheria ya juzi ile mahakamani pale. Anasema ile mambo ya Zanzibar, anasemaje yule mtaalamu pale? Anasema nachoweza kuthibitisha ni kwamba tundu la huyu mtu unaweza kuingiza vidole viwili. Kaishia pale. Lakini wanaovaa blauzi, kwani sisi tunakereka na ushoga kwa taarifa ya Mwakyembe na zile taasisi kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaonekana. Sikilizeni taarifa ya Mwakyembe, sikilizeni yule dada, na yule dada aje afanye presentation hapa muone. Usiku kuna mzungu Masaki huko anakusanya mashoga wanafanya party.
Sasa hii ni jambo ambalo kama tunakereka nalo, serikali mna machines, tumieni hawa. Pakieni kwenye maroli, pelekeni kwenye magereza. Sisi Idete kule, Kilombero kule magereza yetu ndio magereza yanaongoza kutokuwa na watu wa kutosha. Leteni kule mwafunge. Na mashamba ya kulima, unalima na jembe futi moja hivi, waje kule walime. Na watu wanacheza cheza hapo ushoga, tunalalamika kama teni hawa watu pigeni ndani. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ambayo